Dr. Doto Biteko, karibu sana kwenye banda la Geita Gold Mine. Tunafarijika sana kupata fursa hii ya kuwa ubia na serikali hususan mkoa wetu wa Geita, lakini pia Wizara ya Madini kuendelea kufanya maonyesho haya makubwa. Mwaka huu tunachoonyesha hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni shughuli mbalimbali za GGM. Utaona shughuli zetu za usalama, utaona mchakato wetu wote wa uchimbaji, lakini pia utaona mchanganyiko wa wafanyakazi wetu, wakina mama kwa wakina baba, shughuli zetu za usalama. Lakini pia kwa nyuma ya hapa kutoka kwenye banda hili, mwaka huu tuna shughuli maalum kabisa kwa kushirikiana na hospitali ya mkoa wa Geita, kliniki maalum ya kuangalia magonjwa ambayo yasiambukiza, hasa saratani za mlango wa kizazi, saratani za matiti, lakini pia na kuchunguza saratani ya tezi dume. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza na kukaribisha na tunakuombea kila laheri katika kazi yako mpya. Geita tunafarijika kuwa na wewe kama mwenzetu, mtu wetu wa Geita, lakini kwenye nafasi hii, na uwe na uhakika kwamba AngloGold Ashanti kupitia Geita Gold Mining wakati wote itaendelea kujitahidi kuwa mbia na mshiriki hai kwenye shughuli za maendeleo za nchi yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Geita Gold Mine mmekuwa washirika wakubwa wa serikali, mnalipa kodi vizuri, mnafanya vizuri miradi yenu ya CSR. Tunaweza kuwa na matatizo hapa na pale, lakini mmefanya vizuri. Lakini hata haya maonyesho Mheshimiwa Mkuu amekuwa ameniambia nyie ndio main sponsor, kwa hiyo tunawapongeza sana. Moja tu nilotaka niwaambie, mna waziri mpya. Mimi naweza kuwa mpole kidogo, yeye mkali zaidi, mpe ushirikiano ili sekta hii tuitoe, kwa sababu mgodi wa Geita Gold Mine ndio mfano wa migodi yote nchini. Kwa hiyo tusipofanya vizuri Geita na kwingine hatufanyi vizuri, lakini tukifanya vizuri Geita tutafanya replication ya hiyo hali kwenye migodi mingine. Lakini nawapongeza sana. Leo Terry amependeza, amevaa suti nzuri sana. Leo utamwambia kwa Kiingereza maneno haya. Asante.
Fika mheshimiwa. Asante mheshimiwa, tunakushukuru.